Agiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na ufalme wake.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na usiokufaa.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu na mafundisho, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na ufalme wake.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na usiokufaa.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu na mafundisho, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi.
Kwa kuwa wana masikio ya utafiti, watajiepusha wasisikie ya kweli.
Bali wewe uwe na kiasi kwa mambo yote, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi.
Kwa kuwa wana masikio ya utafiti, watajiepusha wasisikie ya kweli.
Bali wewe uwe na kiasi kwa mambo yote, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Uwe tayari kutangaza neno lake Yesu Mwokozi, yeye ni mwingi wa nguvu, uyafuate mafundisho yake, usigairi wito, itikia wito.
Mafundisho yake Bwana yanabariki wakati unaposikia na kuyafuata.
Usikie, hubiri kwa kuwajali wasiopata habari njema. Uwe tayari kutangaza neno lake Yesu Mwokozi, yeye ni mwingi wa nguvu, uyafuate mafundisho yake, usigairi wito, itikia wito.
Mafundisho yake Bwana yanabariki wakati unaposikia na kuyafuata.
Usikie, hubiri kwa kuwajali wasiopata habari njema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi.
Kwa kuwa wana masikio ya utafiti, watajiepusha wasisikie ya kweli.
Bali wewe uwe na kiasi kwa mambo yote, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi.
Kwa kuwa wana masikio ya utafiti, watajiepusha wasisikie ya kweli.
Bali wewe uwe na kiasi kwa mambo yote, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi.
Kwa kuwa wana masikio ya utafiti, watajiepusha wasisikie ya kweli.
Bali wewe uwe na kiasi kwa mambo yote, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi.
Kwa kuwa wana masikio ya utafiti, watajiepusha wasisikie ya kweli.
Bali wewe uwe na kiasi kwa mambo yote, fanya kazi ya mhubiri wa Injili.